Aya, unaambiwa hii ndio ile siku ambayo ilikuwa inasubiriwa sana kwa mwaka mzima, yani kuanzia 2019 ilipoanza tarehe 1 mpaka leo hii tunapotimiza tarehe 31 ambayo imekuwa ndio kubwa kuliko zaidi. Lakini kwenye siku hii pia kumekuwa na vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikisubiriwa na Watanzania, ikiwemo show kubwa kabisa ya KONDE BOY, unaweza kumuita KONDE BOY for Everybody, ambayo nayo pia inafanyika siku tarehe 31 mwezi wa 12 2019. Hii inaitwa Funga Mwaka na KONDE BOY akiwa na kila mmoja na kuhakikisha Tandahimba inasimama vizuri sana kwenye swala zima la kimziki. By the way, KONDE BOY aliposti kitu kuhusiana na show yake na kusema baada ya kutoka Mombasa basi atafika moja kwa moja nyumbani kwao Tandahimba kwa ajili ya show hiyo. Na kupitia ukurasa wake wa Instagram, basi kupitia post yake aliweza kuposti kitu kinamuonyesha kama helicopter fulani hivi ambayo imeandikwa KONDE BOY, alafu akiwa na mabodyguard wake sita noma kabisa wakiwa karibia wakimsubiria the legendary mwenyewe, unaweza kumuita the king of muziki ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi na anakuambia yeye ni wa kila mtu. Hapa namzungumzia KONDE BOY for everybody. Lakini kwenye posti hii ambayo HARMONIZE alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram ilileta kitu kikubwa zaidi. Kumbe KONDE BOY ni mtu mwenye mkwanja mrefu sana. Watu wengi tumekuwa tukawa tunamchukulia KONDE BOY poa sana akisema kwamba yeye hana pesa, lakini KONDE BOY amekuwa na mkwanja mrefu sana. Yaani sio kama wale watu wa kawaida. Ni mmoja wa wasanii ambaye anamiliki jeti yake yeye mwenyewe, yaani kuwa na helikopta yake, usafiri wa anga ambao muda wote akiwa anahitaji kwenda sehemu basi anakuwa naye. Yaani hii ni moja ya kitu ambacho ni kikubwa sana, ni movement kubwa sana ndani ya miaka 5 kimziki, lakini amekuwa ni mwanamuziki ambaye amekusanya vitu vingi sana. Ukiachilia mbali lile gari lake ambalo ni bonge moja la ndinga kwa 2019, lakini bado amekuwa ni msanii ambaye anahakikisha anafanya vitu vingi sana na vimekuwa vitu ambavyo vinaonekana. So shangwe zimeendelea kuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. KONDE BOY ameendelea kuipromote kinoma show yake, na nilishakwambia show hii itakuwa na siku mbili, na siku tarehe 31, lakini vile ina siku ya tarehe 1. Yote ni kuhakikisha mziki ni burudani na burudani ni watu na watu wanapata burudani hiyo. So by the way kutakuwa na 31, lakini vile kutakuwa na siku ya tarehe 1. Maneno ni mengi sana ambayo ilikuwa inazungumziwa tangia HARMONIZE aondoke kwenye record label ya WCB, japokuwa bosi wake wa zamani DIAMOND Platnumz hakuwahi kuliongelea kuweka kwamba wao na beef, lakini vile hata HARMONIZE mwenyewe hakuwahi kuonekana kama yuko na beef kabisa na DIAMOND Platnumz. So far kupitia mitandao ya kijamii kuna video ambayo imekuwa ikitrend sana ikimuonesha kama Mama Dangote akiwa anamuongelea HARMONIZE. Na by the way ikaja kuonekana kabisa mstari kupita kwamba familia hizi mbili, anazungumzia ya DIAMOND Platnumz pamoja na HARMONIZE, ni familia ambazo ziko karibu sana, lakini vile ni watu ambao wanafahamiana na wanapendana kila siku. So hizi mambo za kusema wamekuwa na mabeef ni mambo ambayo hayapo kabisa. Tangia HARMONIZE aondoke na record label ya WCB, bado kila kitu kimeendelea kuwa shwari kabisa na familia hizi mbili zimekuwa zikiwasiliana zaidi. Nikisema familia mbili nazungumzia hata baba wa HARMONIZE, mama HARMONIZE amekuwa na mawasiliano mazuri sana na mama Dangote, unaweza kumuita mama ya PDG. So by the way ni kama watu hawa wawili wamekuwa ni watu ambao wanapambanishwa sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini ukija kwenye maisha yao kiujumla kila siku wamekuwa ni watu ambao wanaishi pamoja, wanaishi kwa amani, lakini vile na upendo. Na kwenye hii video ya interview ambayo imekuwa ikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii nimeonyesha mama Dangote akiwa anaelezea kuhusiana na mtoto wake DIAMOND Platnumz, akisema kwamba DIAMOND amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana dini yake na amekuwa akijenga sana misikiti mwingi, lakini vile vile hata Mtwara ambapo alikuwa anafahamika anaishi kijana HARMONIZE, ama vile vile unaweza kusema ni mdogo wake na DIAMOND Platnumz ambaye alimtoa Mtwara na kumsaidia kwenye swala zima la kimziki. Huko nako pia kumejengwa msikiti, lakini cha ajabu zaidi unaambiwa msikiti huu unasimamiwa na babake HARMONIZE. So hapa ndio utaelewa kabisa kwamba ile bondi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba kulikuwa na ugomvi mkubwa kati ya DIAMOND na HARMONIZE ni swala ambalo halipo kabisa. Yaani fikiria ni kwamba babake HARMONIZE anakuwa ananyakua mkwanja kutoka kwa DIAMOND. Mkwanja unatoka kwa DIAMOND unaingia kwa HARMONIZE, alafu HARMONIZE anampa babake aendelee na swala zima la kujenga msikiti maeneo kwa huko Mtwara. Hii inawezekana ni taarifa mpya kabisa kwa sababu watu wengi walikuwa hawafahamu kama DIAMOND bado alikuwa na mawasiliano na HARMONIZE, lakini vile watu wengi walikuwa hawafahamu pia kama DIAMOND amekuwa akijenga kitu kizuri sana kama cha msikiti huko Mtwara ambapo KONDE BOY amekuwa anapatikana. Sasa lazima la shoto sasa na moja pia tuna imani HARMONIZE pia anaweza akatembelea ujenzi ambao DIAMOND Platnumz alikuwa anaendelea kufanya kwenye msikiti huo na vitu vingi zaidi vikawa vinaendelea kuonekana. Na cha msingi tumuone kabisa ni baba ambaye ni baba yake HARMONIZE amekuwa ni mtu ambaye anasimamia na kuhakikisha Msikiti huo basi unaendelea ku take place. Hii ndio sababu kubwa ambayo tulikuwa tunaona HARMONIZE amekuwa ni mtu kimya sana pale ambapo watu wamekuwa wakimuingizia yeye kumfananisha na kumlinganisha na DIAMOND Platnumz. Kumbe tayari kijana alishafahamu kwamba Simba ni mtu ambaye amenipita sana, ni mtu ambaye yuko mbali zaidi kulinganisha na mimi. Ndio maana tumeona Simba amefanya vitu vikubwa zaidi ukilinganisha na vile vitu ambavyo KONDE BOY amevifanya. Yaani ipo hivi, kila siku baba ni baba, mtoto ni mtoto. Na tumeona DIAMOND amekuwa ni baba mkubwa sana kwenye mziki wa HARMONIZE, amekuwa ni mtu ambaye amemsaidia sana. So tunaweza tukasema HARMONIZE yeye ni kama mtoto wa DIAMOND Platnumz katika swala zima la kimziki. Ndio maana amekuwa hapendi kabisa mambo ya wao kuchonganishwa ama mambo ya wao kupambanishwa kwenye swala zima la kimziki ama maisha ambayo pia wamekuwa wakiyaishi. So siku ya tarehe 31 kutakuwa na mashindano makubwa sana kama kawaida. Mitandao ya kijamii ipo kwa ajili tu ya kuleta hamasa nzima ambayo imekuwa ikiendelea. Ukizingatia tarehe hiyo hiyo 31 ndio ambayo DIAMOND Platnumz anatimiza miaka yake 10 katika mziki wake wa Kigoma, lakini vile HARMONIZE akiwa anafanya show yake kubwa zaidi ya kufunga mwaka. Mengi sana watu walikuwa wanajiuliza kama ni kweli watu hao wawili wamekuwa na connection nzuri, kwa nini sasa HARMONIZE haonekani tena kwenye zile mambo za kumsupport DIAMOND Platnumz, wa DIAMOND Platnumz haonekani kwenye zile mambo ya kumsupport msanii huyu HARMONIZE? Unaambiwa tangia HARMONIZE aondoke kwenye collab ya WCB, yani DIAMOND amejitia kabisa kuto kujihusisha na mambo ya msanii huyu HARMONIZE ili kumwacha kama mtoto mwenyewe, kwa sababu tayari ameshakuwa, basi afanye yale makuzi yake ili tuone nini ambacho amekirithi kutoka kwa babake. Ndio maana DIAMOND anachokifanya sasa hivi ni kupost tu mara moja moja support HARMONIZE na issues zingine kama hizo, lakini vile vile HARMONIZE kuto kuonekana karibu sana na DIAMOND, yote ni kuonesha kama jeshi amekuwa ni msanii ambaye anafanya kazi kubwa sana. So by the way, kama sasa hivi amekuwa ni kijana ambaye ameamua kutoka nyumbani kwa babake, basi hahitaji tena ule mkwanja ama ukaribu mkubwa sana anaokuwa nao pamoja na babake huyu DIAMOND Platnumz. Tunachoweza kusema kwa sasa hivi ni kwamba HARMONIZE amekuwa ni kijana ambaye ana upendo sana na hana beef na mtu yote. So yale maneno ambayo alikuwa anaongelewa, lile beef limekuwa close kitambo sana, kwa sababu haiwezekani mtu tangia aondoke na collab ya WCB walikuwa ni watu ambao wanaongea, wazazi wao ni watu ambao wanaongea na issue zingine kama hizo. Lakini vile vile tunaona hata Mama Dangote mwenyewe ambaye anakoitaga yeye ni final say, yeye ni mtu ambaye anaongea kauli ya mwisho kutoka kwa mtoto wake, na yeye pia anaonekana ni team HARMONIZE halali kabisa, ni mtu ambaye ni support kile kitu ambacho HARMONIZE amekuwa akikifanya. So ikiwa kama leo ni siku yake maalum, nazungumzia usiku wa tarehe 31 ambayo vitu vingi sana vinakuwa vikisubiriwa kufanywa na kijana mdogo ambaye ndani ya miaka yake 5 ya kimziki amekuwa akifanya vitu vingi sana kwenye swala lake hili la kimziki. Mwaka 2019 unafungwa na ukurasa wake wa kiburudani, na mwaka 2020 pia unaanza na swala zima la kiburudani. So tunaamini 2020 ukawa ni mwaka ambao kila siku atakuwa anafanya shows back to back, ngoma nyingi back to back, na kuhakikisha mziki wa KONDE BOY kutokea Tandahimba ambao umesimama mpaka sasa hivi ni mziki ambao utapepea zaidi ndani na nje kote duniani hapa, kwa sababu amekuwa ni kijana mwenye juhudi nyingi sana, amekuwa ni kijana ambaye ana love ya kutosha, lakini vile amekuwa na support kubwa sana na support nyomi kwenye watu mbalimbali. Ikumbukwe pia hata HARMONIZE alipoondoka kwenye collab ya WCB, Mama Dangote alikuwa ni mmoja wa watu ambao alitoa blessing zake za kutosha. Miezi kadhaa hivi kwenye interview ambayo Mama Dangote aliulizwa, alielezea na kusema yeye ni mtu ambaye ana furaha sana kwenye swala zima la HARMONIZE alichoamua kukifanya. Ikiwa HARMONIZE ni kijana wao, ni mtoto wao ambao walimlea, basi sasa hivi ameamua kuondoka na kuingia sehemu nyingine, basi ni furaha kubwa kwao. So hizi ni kauli ambazo zimekuwa zikiendelea kuishi, ni kauli ya mama ambaye imekuwa ikiendelea kumlinda mtoto wake HARMONIZE kwenye swala zima la kimziki. Ndio maana tunaona Uno pamoja na Kushoto Kulia zimekuwa ni moja ya ngoma kali sana ambazo zimewaka sana upande huu wa mwaka 2019 tukiwa tunaelekea 2020. Na hizi ndio ngoma ambazo zimekuwa zikiendelea kumfanya HARMONIZE sasa hivi aendelee kufahamika zaidi, kwa sababu ikipigwa Uno inafahamika. Hii ni ngoma ambayo imetoka kwa kijana HARMONIZE ambaye imekuwa ikiendelea kubengi sana na kufanya vizuri ndani na nje ya Tanzania. So mafanikio ya mwanamuziki huyu hajaanza tu zamani, ni mafanikio ambayo amekuwa kila siku yanaendelea kuonekana zaidi na zaidi. Ndio maana tunasema ile shukurani ya kutosha kabisa HARMONIZE atakuwa ambayo haisahau kwenye maisha yake kila siku ni shukurani from a boy from Tandale, namzungumzia DIAMOND Platnumz. Amekuwa ni mtu ambaye anamsaidia sana kwenye muziki wake na ni mtu ambaye bado ameendelea kuwa naye na kuendelea kutoa support. Ukizingatia HARMONIZE anaweza kaa na mkwanja, lakini Mkwanja wake haujatosha kujenga msikiti, lakini Diamond akaamini kwa kijana wake HARMONIZE kwamba anaweza kufanya kitu kikubwa zaidi, akambless na msikiti uko nyumbani kwao Mtwara. So hii unaona kabisa Diamond na HARMONIZE wamekuwa sio watu tu, lakini vile wamekuwa ni kama brothers, yani watu ambao wanajaliana, ni watu ambao wanafanya kitu kikubwa zaidi. So huenda mitandao ya kijamii itakuwa inaendelea kupiga domo kubwa sana kuhusiana na watu hawa wawili. Kumbe hao watu wako busy kabisa kuendelea kutengeneza mkwanja mrefu kwenye swala zima la mziki wao ambao wamekuwa wakifanya, lakini vile maisha yao yakiendelea kuwa ya kawaida sana na kuhakikisha mziki wao ndio umekuwa ni kitu ambacho kinaendelea kuwapatia mkwanja mrefu zaidi. Na 2019 shangwe ndio inamalizika hivyo, tukiamini tarehe 31 ndio inafunga kila kitu, inafunga yale maneno yote ambayo yalikuwa yanafanyika 2019, inafunga ugomvi wote na kila kitu kinamalizika pale Tandahimba mkoani Mtwara, kwa kuhakikisha kijana wao ameamua kurudi nyumbani na kuleta burudani na kuhakikisha kila kitu kinakuwa kikiendelea kusimama zaidi. Yaani KONDE BOY amekuwa ni mtu ambaye anajali sana nyumbani kwao. Ukizingatia chochote ambacho amekuwa akifanya, amekuwa akikumbuka zaidi swala zima la nyumbani. Hata swala la harusi yeye mwenyewe tuliona alialika watu wengi zaidi ambao walikuwa wanatokea nyumbani kwao Mtwara. So hapa ndipo utaona basi nyumbani kwao amekuwa ni kitu ambacho anakipa kipaumbele, ndio maana nyumbani pia wamekuwa wakimpa kipaumbele kikubwa zaidi. Na unaambiwa hamna msanii yeyote ambaye anaweza kaja na kumpiku mtoto huyu, namzungumzia HARMONIZE kutokea nyumbani kwao Mtwara. Ni love ya kutosha, ni support ya kutosha ambayo ameendelea kuipata kutoka nyumbani kwao, na inaaminika 2020 utakuwa ni mwaka mwingine kabisa ambao kijana huyu HARMONIZE ataamua kufunga. So endelea kusubscribe kupitia YouTube channel yako hii ya Plan to Media, gonga kengele, lakini vile vile hakikisha unakuwa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zimekuwa zinaendelea kuruka hewani hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plan to Media.